Mimi nilifika usiku nikamuomba wife chakula. Baada ya kumuomba chakula akanijibu kauli za ajabu. Alivyonijibu kauli za ajabu, mimi nikawa nimemwadhibu kama makofi mawili. Nikawa nimefanyaje? Nimeingia kitandani kulala. Kalala tu vizuri, kajua kama mambo yameisha. Saa 11 alfajiri niko kwenye usingizi nimelala, sina ile wala lile. Nikashangaa tu kitu cha moto kimeniangukia usoni, sikuelewa ni nini. Ila kuja kutamaki vizuri ni kujishika hivi naona ni uji. Kumbe aliamka usiku sana akachemsha uji kwenye sufuria zile kubwa kabisa limejaa. Ndio kutoka nje nakimbia, napiga kelele, majirani ndio kutoka, nilikuwa niko kwenye boxer tu. Ndio kutoka nje nimekimbia, majirani wakaja kunimwagia maji kuniosha. Kunimwagia maji tayari ule uji ulikuwa umeshaniathiri, nikifanya hivi ngozi inatoka. Yaani naweza nikawa na zaidi ya miaka labda hata 7 au 6. Na watoto wawili. Mtoto wa kwanza na miaka 3 kama miezi 6, wa pili ana miezi 2 au 3 haijafika. Ni hicho tu kilichotokea, siwezi kujua labda alikuwa na jilasi zake. Kwa sababu mtu kufikia amechukua maamuzi ya hivyo labda alikuwa na kitu chake moyoni. Siwezi kuuwezo kumkagua binadamu kamuelewa na kuwazia. Mimi kiupande wangu, sababu yule mimi ni mke wangu. Ila kwa sababu kwa hatua aliyoifikia siwezi kuwaza tena mimi kuishi naye. Naanza maisha yangu mengine tu.
Kwa majina naitwa Bilian Sabato, ni afisa mtendaji wa mtaa huu wa Lwenge. Nimepewa taarifa juu ya tukio lililotokea eneo la Mseto jirani na shule ya FTM kwamba kuna mwananchi mmoja amemwagiwa na uji usoni. Nimefika eneo la tukio na nimejiridhisha kweli tukio hilo limetokea. Lakini kama ilivyo ada, swala lolote linaporipotiwa kwetu likiwa lina viashiria vya jinai, sisi jukumu letu ni kushauri mlalamikaji aende kufungua kesi kituo cha polisi, na tayari hatua hiyo imekwisha fanyika na nadhani hatua nyingine za kisheria zita.